Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 18. Bwana Yesu ndiye anazungumza haya maneno. Luka ananukuu maneno ya Kristo, anasema ya kwamba Roho wa Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta. Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta. Luka 4:18. Amempaka Yesu mafuta. Na vile vile Roho wa Bwana alishuka juu ya mitume kwenye siku ile ya Jumapili miaka 2000 iliyopita kwenye chumba cha juu pale orofani Yerusalemu. Aliwapaka mitume mafuta. Paulo anafumbazwa macho akiwa Damaski, njiani kwenda Damaski. Huko mbele Roho wa Bwana anampaka mafuta. Nataka kuuliza, ni aina gani ya mafuta ambayo Yesu alipakwa? Ni aina gani ya mafuta ambayo Kristo Yesu mwenyewe aliwapaka mitume? Roho wa Bwana ndiye mafuta. Roho wa Bwana ndiye mafuta. Swali ni kwako na nataka kukuuliza, ni aina gani ya mafuta uliopakwa? Au ni aina gani ya mafuta unaowapaka watu? Ni aina gani pia ya mafuta ambayo unayoitumia wewe? Mafuta itokayo juu. Neno la Mungu linasema Roho wa Bwana ni mafuta. Roho wa Bwana ni mafuta. Yesu anatoa pia parable, anatoa mfano kwenye kitabu cha Mathayo 25 kwa habari ya mabikira 10. Anatoa kabisa parable kwa habari ya mafuta. Roho wa Bwana ndiye mafuta. Kuwa makini na aina ya mafuta unayopakwa kila Jumapili. Kuwa makini na aina ya mafuta unayopakwa kila Jumapili, wanayoitumia kukupaka kila Jumapili. Ni angalisho tu ndogo kwa siku ya leo. Ni angalisho ndogo tu kwa siku ya leo. Wewe mwenyewe chambua maandiko, ujiulize mafuta yanayotumika leo yametoka wapi? Mungu akubariki. Fanya utafiti, jitahidi sana, soma neno la Mungu sana. Mruhusu Roho Mtakatifu akujulishe kwa habari ya siri za ufalme. Utaelewa ninachotaka kukizungumzia, kwa sababu ninajua wakati mwingine Roho wa Bwana akinipa nafasi nitakuvavadulia, nitakuwekea wazi mambo mengi sana. Mungu wangu akubariki sana. Maana watu wengi leo wanateseka, watu wengi leo wanafungwa, watu wengi leo wanapitia vifungo vikubwa kwa sababu ya mambo ambayo walifanyiwa au mambo ambayo waliyafanya, maamuzi ambayo waliyachukua, sehemu ambazo wameziendea bila kujua.